Kutengeza mvinyo cha Keroche ambacho afisa mkuu wa kiwanda hiki ambaye pia ni mmiliki wake Tabitha Karanja alisema kuwa zile taarifa ambazo ziliweza kutiwa mtandaoni na kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ni za kupotosha na kwamba anazitaja kama ni kumhangaisha tu kama mwekezaji wa humu nchini. Na kwa hivyo tumekita kambi hapa kuweza kuhakikisha kwamba pengine wale maafisa au makachero kutoka idara ya upelelezi ya DCI wanapokita kambi hapa, ukiangalia nyuma yangu zile picha ni wale maafisa tu kutoka idara ya DCI ambao bado wamekita kambi hapa kuchakura na kuweza tu kukagua stakabadhi zozote zile au kila kitu ambacho pengine kitawawezesha kufanikisha uchunguzi wao na kuweza tu pengine kuhakikisha kwamba wanafanikiwa katika mchakato wao ikizingatia kwamba ile taarifa ambayo iliweza kuandaliwa ama kutuma katika vyombo vya habari na idara ya upelelezi ya DCI ya kumuhusisha Tabitha Karanja kama mmiliki wa kiwanda hiki na kuweza kukwepa kwa ushuru wa kitita cha shilingi bilioni 14. Lakini kumbuka kwamba Bi Tabitha Karanja ambaye kufikia kuanzia jana hadi kufikia sasa hajaweza kuonekana wala kuzungumza na vyombo vya habari, aliweza kutuma taarifa kwa vyombo vya habari na kusema kuwa mchakato huu wote unalenga tu kuwahangaisha wale wawekezaji wa humu nchini. Kumbuka pia kuwa gavana wa kaunti hii Lee Kinyanjui aliweza pia kutuma taarifa na kuweza kusuta mchakato mzima wa mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA na kuitaja kama inawahangaisha wale wawekezaji wa humu nchini, ilhali hawafanyi hivyo wale ambao ni wawekezaji wa kigeni. Lakini kumbuka kwamba tutakuwa tukikita kambi hapa kuweza kuhakikisha kuwa tunaleta taarifa hii jinsi tu inavyochipuka. Kumbuka kuwa wale maafisa au makachero kutoka idara ya upelelezi ya DCI wamesema kwamba watakuwa wakikita kambi hapa na kuweza kuhakikisha kwamba kila tukio au zile stakabadhi ambazo zitafanikisha tu mchakato huu wote lazima waweze kuwa wanazipata. Lakini kumbuka kuwa pia wale mawakili wa Tabitha Karanja na Joseph Karanja ambao ndio wakurugenzi wakuu wa kiwanda hiki waliweza kufika mahakamani, na baadhi ya wale mawakili pia wameweza tu kufika hapa ili kuhakikisha kuwa wale wa Nairobi wanapozidi tu kuhakikisha kwamba wanazuia mchakato huu wote wa kuweza kumtia mbaroni au kumfungulia mashtaka Tabitha Karanja, pia watakuwa wakihakikisha kuwa hapa hivi pengine mchakato huo unazuiwa. Lakini mpiga picha wangu yuko atanasa tu yale matukio. Kuna pale pengine kuna mvurugano au mvutano kati ya makachero na baadhi ya wale ambao pengine ni wafanyakazi katika kiwanda hiki wanaweza tu kutupwa ndani ya gari hili. Kuna mvutano kati yao na wale maafisa wa makachero wa DCI. Ukiangalia kwa mbali sana tumeweza kuzuiwa tusipite mahala hapa. Kuna maafisa wa makachero kutoka idara ya DCI ambao wameweza kusema kuwa hatutapita mahala hapa tuliko, lakini tunaweza tu kushuhudia kwa mbali kuna mvutano, kuna mushkil kati ya wale maafisa na pengine wale ambao ni waajiriwa au wale wafanyakazi katika kiwanda hiki cha mvinyo cha Keroche. Lakini tutakuwa tukileta taarifa hii moja kwa moja na kuweza kunasa kila tukio jinsi linavyotukia hapa. Cecily.
Ochanda akifuatilia taarifa hiyo kuhusiana na hoja hiyo iliyotolewa. Pengine Ochanda, tukifuatilia taarifa hiyo, naona kidogo utalinda usalama wako, kuna mushkil kidogo hapo nyuma yako. Lakini je, kwa vyovyote vile huyu afisa mkuu mtendaji ama mwanzilishi wa kampuni hiyo Tabitha Karanja, umesikia kwamba pengine ananuia kufika hapo wakati wote kutoka sasa, ama mmesikia lipi kuhusiana na kutiwa mbaroni kwake?
Naam, Cecily, hivi ilivyo ni kuwa tuko ndani ya uwanja huu ama pale ambapo ni kiwanda hiki, lakini tumepita tu lango la kwanza, lakini lile lango la pili ambalo pia makachero kutoka idara ya DCI hawajafanikiwa kulipita, nasi pia hatujafanikiwa kulipita, lakini inaaminika kuwa au taarifa za kuaminika ni kuwa afisa mtendaji mkuu wa kiwanda hiki Tabitha Karanja bado yuko afisini mwake nyuma ya lango lile au katika jengo hili ambapo wale maafisa au makachero kutoka idara ya DCI hawajafanikiwa kumfikia na hivyo hawajaweza kumkamata. Lakini kumbuka kwamba ukiangalia pia kule, mpiga picha wangu akiweza tu kuangalia kule, wale maafisa wa DCI wanaweza tu kuhakikisha kwamba wananasa kila tukio na kuweza kuhakikisha kwamba pengine popote aliko watakuwa pengine wakimfikia. Lakini ukiangalia usalama umeweza kuimarishwa hapa, hatujaweza kuvuka lile lango lingine na kuwafikia lile jengo la kule ambako anaaminika kuwa pengine bado amejifungia ndani au kujifungia katika afisi yake. Lakini ukiangalia katika hili ambalo ni la ukuta wa saruji, wale maafisa au makachero wa DCI wameweza kukita kambi hapa kila kona ili kuhakikisha kuwa wanamnasa mshukiwa huyu ambaye ni Tabitha Karanja ambaye ni mmiliki wa kiwanda hiki. Lakini sisi hivi ni kwamba tutakuwa tukikita kambi hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunanakili kila tukio hapa na kuweza pia kuangazia tu usalama wetu. Cecily.
Na Alan, kwa vyovyote vile pengine umefahamu huyo ni nani? Tumeona hapo akitiwa mbaroni na makachero wa idara ya DCI.
Cecily, ukiangalia ile ambayo pengine ukiangalia umbali ambao wako nasi, ule umbali ambao wa mita ambazo pengine wako kati yao nasi, kuweza kumpata yule ambaye ameweza kutiwa katika gari lile la makachero wa DCI ni vigumu sana, lakini lazima tu ni wale waajiriwa hapa ambao pengine ukiangalia vema wale maafisa wa kiwanda hiki, lakini na ukweli ni kwamba si mmiliki wa kiwanda hiki Tabitha Karanja, lakini ni wale ambao wameajiriwa hapa katika kiwanda hiki cha mvinyo. Lakini tutakuwa tukisongea pale iwapo wale maafisa au makachero kutoka idara ya upelelezi ya DCI watakuwa wakitukubalia, lakini tutazidi kuna kuweza kutia juhudi kuhakikisha kuwa wale ambao wanatiwa mbaroni kwa sasa lazima tuweze tu kupata picha zao na kuweza kuhakikisha kuwa kila tukio linapotukia lazima tuwe pale. Cecily.
Naam, Ochanda, pengine swali la mwisho, mumewe Tabitha vile vile alikuwa mmoja wale ambao walikuwa wanasakwa kwenye ripoti ambazo ama taarifa ambayo ilitolewa jana na idara ya upelelezi. Je, umefahamu mume wake Tabitha ikiwa ametiwa mbaroni ama yuko katika maeneo hayo, katika kampuni hiyo, pengine yuko hapo kwenye mazingira hayo?
Naam, Cecily, hivi kwamba ukiangalia tangia jana ni Tabitha Karanja ambaye peke yake ambaye tu amekuwa akizungumza, lakini mumewe ambaye ni Joseph Karanja hajazungumza lolote wala chochote kuhusiana na masaibu ambayo yanawakumba kuanzia sasa. Lakini kumbuka kwamba Tabitha Karanja anasema amekuwa akilalama kuwa ni biashara ambayo imekuwa kwa zaidi ya miongo miwili, miaka 22, na sasa anashangaa ni vipi ifikie sasa ambapo wanaanza tu kumuinda kwa mashtaka ambayo ama kukisiwa kuweza tu kukwepa ushuru wa takriban shilingi bilioni 14. Hivyo anashangaa na kuzitaja tu kama pengine mchakato wa kuweza tu kumhangaisha kama mwekezaji wa hapa nchini. Lakini kumbuka kwamba pia alikuwa amesema kando tu na hiyo, alikuwa ameweza kuafikiana na wale au maafisa kutoka mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA hapo awali na kusema kuwa hata hivyo walikuwa washaweza kuafikiana na ile mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA, na hivyo anashangaa ni mbona waweze tu sasa kuanza kumuinda sasa hivi. Lakini pengine mchakato huo iwapo mawakili wake wataweza tu kuafikia na kuweza kufaulu kuzuia kushtakiwa kwake, basi pengine ndivyo atakapoweza kujitokeza. Lakini ilivyo sasa anangojea, anasubiri kuweza kusikia pengine ujumbe kutoka kwa mawakili wake ambao wanatia juhudi kuweza kuhakikisha kuwa hafunguliwi mashtaka. Cecily.
Pengine Ochanda, kwa manufaa ya mtazamaji wetu, hebu tuambie ni makosa yapi ambayo yanadaiwa kumkabili Tabitha Karanja?
Na Cecily, ukiangalia ile taarifa ambayo ilitumwa na kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ni kuwa kosa ambalo pengine amekisiwa kuweza kulitenda Tabitha Karanja na Joseph Karanja ni kuwa kukwepa kulipa ushuru kwa shilingi bilioni 14. Kumbuka kuwa masaibu kama haya pia aliweza kumkumba yule ambaye yule bwanyenye ambaye ni Humphrey Kariuki ambaye kwa muda sasa amekuwa akisakwa na makachero, lakini ukiangalia juma jana au hapo juzi aliweza kushtakiwa katika mahakama ya Milimani na kuweza kuachiliwa kwa dhamana. Lakini sasa ukiangalia lile kosa ambalo mamlaka ya KRA na ambayo yanasema kwamba ameweza kutenda na pia kuweza kushirikiana tu na idara ya upelelezi ya idara ile ya mashtaka ya umma ya afisi ya DPP Noordin Haji, wanasema kuwa kosa kubwa ambalo anatenda ambalo anakisiwa kulitenda, anakisiwa hivi kwamba ni ukwepaji wa ulipaji ushuru wa kitita cha shilingi bilioni 14. Hivyo ni ukwepaji wa kulipa tu ushuru pekee kufikia sasa, ambayo ndio kosa ambalo idara au afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma inamshutumu Tabitha Karanja kwa kuweza kulitenda.
Naam, shukran sana Ochanda. Bila shaka kutiwa mbaroni ama kauli hiyo inakuja wakati ambapo ama siku chache tu baada ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya African Spirits Humphrey Kariuki kufikishwa mahakamani kuhusiana na tuhuma za kukwepa kulipa ushuru.